Alright, kama mwana nguvu kabisa ambaye kila siku na cartoon kabisa kusikiliza mambo mbalimbali ambayo amekuwa yakiendelea ku make headline, yani nazungumzia sekta nzima ambazo zimekuwa zikihusiana maisha ya wasanii na mambo mengine kama hayo. So cha msingi ni kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini vile kudondosha comment yako, unaonaje kuhusiana na swala zima ambalo limekuwa likiendelea kuwa on trending. By the way, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 12 2019, mrembo kutoka Bongo Tanzania, unaweza kumuita mwanadada ambaye amekuwa ni mfanyabiashara, ni mwanamuziki, lakini vile ni mwanamitindo ambaye ameonekana kufanya vizuri sana tangia way back, lakini mpaka sasa hivi pia ameendelea kufanya vizuri. Hamisa Mobetto ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz kwa mtoto ambaye anafahamika kama Dylan na unaweza kumuita kama Abdul. Huyu tena ni mtoto mwingine ambaye Diamond alimpata kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. So siku hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 12 2019, mara nyingi ikifika siku tarehe 10 anakuwa anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa. And so far ya mwaka huu imekuwa ni ya kitofauti zaidi, matashtiti mengi yamekuwa na ishu zingine kama hizo. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kitu ambacho kilihamasisha watu wengi sana kuendelea kufahamu ni nini ambacho kimekuwa kinaendelea kwenye maisha ya mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Mara nyingi watu wanakuwaga wanashukuru wazazi wao, wanashukuru sana sana mama zao kwa sababu hao ndio walikuwa ni watu ambao waliwaleta duniani, na siku kama hiyo inakuwa ni siku ambayo unakumbuka kitu gani ambacho mama yako alikipitia, so unamshukuru mama yako and so far vitu vingine kama hivyo. Lakini Hamisa Mobetto alichoamua kufanya imekuwa ni tofauti kabisa. Na kupitia ukurasa wake yeye alichoamua kushukuru zaidi, alimshukuru mtu mzima Diamond Platnumz. Aliandika hivi: siku kama hii ya leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 2019, nachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamenisaidia kwenye kazi zangu mbalimbali, hususan wale ambao wamenifanya mimi kuwa Hamisa niliyofika hivi leo. Japokuwa kuna mengi sana nimepitia, nimeishi maisha ya misukosuko and vitu vingine kama hivyo, lakini bado kuna watu ambao walikuwa wananishika mkono. Na kumaliza post yake hiyo alimtag Diamond Platnumz. So kinachoonekana ni kwamba Diamond bado amekuwa ni mtu ambaye anatoa full support sana kwa mwanadada huyu Hamisa Mobetto, na ikiwa kama siku yake ya kuzaliwa na ni siku yake ambayo amekuwa na furaha, akaamua basi kumshukuru baba mtoto wake ambaye anafahamika kama Nasib Abdul na kuandika yote ambayo alikuwa yanaendelea moyoni mwake. Watu hawa wawili mahusiano yao ilikuwa ni ya tofauti sana. Tunafahamu Diamond Platnumz aliingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto akiwa bado ana date na mwanadada ambaye anafahamika kama Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Na baadaye hii ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya mahusiano Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz kuwa ni mahusiano ambayo yaliterereka na mwishoni kabisa kuja kuvunjika baada ya Hamisa Mobetto kupata ujauzito wa star mkubwa sana hapa Tanzania Diamond Platnumz. Lakini watu hawa pia walionekana kama kuwa kwenye ugomvi mkubwa sana baada ya Diamond kuachana na Zarina Hassan, chuki zote zilihamia kwa mwanadada huyu Hamisa Mobetto, na kila mtu alikuwa anafahamu basi wawili hawa watakuwa hawana connection tena, ama ni watu ambao pia hawawasiliani tena. Lakini rasmi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyu Hamisa Mobetto ameonekana kama watu hawa wawili basi watakuwa wapo tena kwenye mahusiano mazuri, aidha kama baba na mama, ama ni watu ambao sasa hivi wameamua kustick kama marafiki na kuendelea na mishe zingine kama hizo. Lakini hakuishia hapo, kwenye Insta story yake pia mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto alipost picha kama ya gari hivi, alafu hakuweza kumtag ni nani ambaye alimpa gari hilo, lakini kutokana na ile caption ambayo aliandika, basi matukio yakaunganika na kuonekana ni kweli basi Hamisa Mobetto kwenye siku yake hii maalum baba mtoto wake Diamond Platnumz ameamua kumzawadia zawadi ya gari. Mara ya kwanza kabisa alipewa gari ilikuwa alipopata ujauzito wa Diamond Platnumz, na hii ilikuwa ni tatizo kubwa kwenye mahusiano ya Diamond na Zarina Hassan. Ikawa Zari alipani kwa sababu swala zima la gari alikuwa hajalifahamu. And this time Diamond yuko na mwanadada ambaye ni mwanamitindo pia ni mwanamuziki na ni mtangazaji all the way kutoka 254 Nairobi, Kenya, namzungumzia mwanadada Tanasha Donna. So maswali ni mengi sana. Je, ni kweli Tanasha Donna aliafiki Diamond Platnumz kumnunulia baby mama wake wa zamani Hamisa Mobetto gari katika siku yake maalum akiwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa, ama ni mapenzi yao ambayo amekuwa yakiendelea tena kichini chini bila mwanadada huyu Tanasha Donna kuambiwa ama kulisikia lolote ambalo limekuwa likiendelea?
So baada ya
Post, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kidesign fulani inaonekana Hamisa na Diamond waliendelea tena kuwa na mahusiano, lakini kilichobidi ni kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa tena kuvumilia mahusiano ya siri na kuambia kabisa mitandao ya kijamii na kuweka wazi swala zima la mahusiano yake.
Sasa hivi Diamond yuko na mwanadada Tanasha Donna na kila mtu anaamini kabisa Tanasha Donna ndo amekuwa ni mwanamke wa maisha wa msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe aliweka wazi na mara nyingi mtu yoyote ambaye alikuwa anaingilia kwenye mahusiano yao basi alikuwa lazima pia amtolee nje. Familia ya Diamond Platnumz inaonekana ni familia ambayo haimkubali kabisa mwanadada huyu Hamisa Mobetto, lakini kiupande mwingine inaonekana ni Diamond ambaye amekuwa akimkubali sana mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Nilishakwambia kwamba kuna suala ambayo ilikuwa inaendelea kwamba Diamond alitaka kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, lakini sababu kubwa ilikuja ni mama yake pamoja na dada yake, ambapo walipinga kabisa swala zima la ndoa wakidai kwamba Hamisa aliwachafua sana kwenye mitandao ya kijamii. Na huku Tanasha Donna imekuwa ni kama kigezo tu ambacho Diamond amekuwa akikitumia sasa hivi katika mahusiano yake, lakini sababu kubwa ni kwamba alishakataliwa kuwa na mahusiano na mwanadada huyu ambaye ni kutoka hapa Tanzania, Hamisa Mobetto. Ndio maana hata mtoto wake ambaye anafahamika kama Dala na amekuwa kidesign fulani anatengwa sana na familia hiyo. Hiyo yote ni kwa sababu ya chuki ambayo familia hiyo imekuwa nayo kwa mwanamitindo huyu ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. Kupitia ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz, yeye hajapost chochote kuhusiana na birthday ya Hamisa Mobetto kama kumuishi na facts zingine kama hizo. Lakini kinachoaminika ni kwamba kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni. Ukizingatia Tanasha Donna alikuwa 254 ambapo Diamond tu alitoka kwenda kupiga show zake Sierra Leone pamoja na Guinea Bissau. Na huku vile vile Tanasha Donna alivyorudi Bongo, amerudi na meneja wake, na maneno mengi yalivuma kwa meneja wake huyo alikuwa anaonekana kuwa na ukaribu sana mwanadada huyu Tanasha Donna, na wengine wakapelekea kabisa kwamba ni mahusiano ya kimapenzi ambayo Tanasha Donna ameanzisha upya badala ya Diamond kuonekana kuwa mbali na yeye na yeye kurudi 254 na issue zingine kama hizo. Na Diamond alishawahi kusema mara nyingi kwenye mahusiano yake basi anaanzaga kwa kuchafua. Kama tayari ameona umemzingua basi anaanzaga kwa kuchafua, then so far wewe mwenyewe utaamua nini kumwacha. So inachoonekana ni kama Diamond kama ni kweli ameanza mahusiano yake na mwanadada huyu Hamisa Mobetto, itakuwa ni kweli wawili hawa wameamua kufanya hivyo wazi kabisa, kwa sababu yeye tayari ameshachoka kuendelea kuishi na mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Ikumbukwe ni muda mchache tu tangia Tanasha Donna ajifungue. Hata mahusiano yamekuwa ni mahusiano ambayo yana mwaka mmoja tu na nusu. So haya ni mahusiano mapya kabisa kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa mwanadada huyu Hamisa Mobetto, yeye anafahamika kwamba sasa hivi ni kama single lady, hana mahusiano yoyote. Amekuwa na watoto wake wawili ambao anawalea, lakini mwisho siku amekuwa ni kama single mother ambaye amekuwa support na wababa ambao amekuwa akizaa naye. So uwepo wa Hamisa Mobetto, ama kuna uwezekano kabisa Hamisa Mobetto kana mahusiano tena na mwanaume mwingine, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hana mwanaume yoyote, na mwanaume ambaye amekuwa akileketia watu wengi sana wakiamini kwamba atakuwa bado anaendelea kuwa na mahusiano naye ni Diamond Platnumz. Yote ni kwa sababu Diamond alimtushtumu sana mwanadada huyu Hamisa Mobetto walipoachana yeye na Zarina Hassan. Kuna maneno mengi sana ambayo alikuwa anamuongelea mabaya mwanadada huyu Hamisa, lakini bado Hamisa anaonekana kuwa ni mtu ambaye anataka sana ukaribu na Diamond Platnumz. So hii ndio inakuwaga ni kusema kubwa sana. Kwa nini Hamisa amekuwa ni mtu ambaye japokuwa maneno mengi sana amevuma mitaani, maneno ambayo amekuwa akitoka kwenye familia ile ya Diamond Platnumz, lakini bado amekuwa ni mwanamke ambaye anahitaji kufunga ndoa na msanii huyu. So je, labda kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamwamini sana, ni mtu ambaye anampenda sana, ama kuna issue zingine ambazo zimekuwa zikiendelea? Wengi wakiamini kwa sababu Hamisa alikuwa anajihusisha na swala zima la ndumba, so huenda yeye kuwa na Diamond Platnumz anaamini anaweza kafanikiwa sana kwa sababu ya nyota ambayo msanii huyu amekuwa nayo. Ndio maana yeye pia amekuwa ni sababu kubwa sana ya kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz kwa maisha yake na mahusiano yake yote ambayo amekuwa nayo. Tunafahamu Hamisa Mobetto tayari alishawahi kupita. Diamond aliweka wazi alipokuwa na Hamisa Mobetto alikuwa tayari na wapenzi wake ambao walikuwa wanafahamika. Yaani alipokuwa na Wema Sepetu Hamisa alikuwepo, alipokuwa na Zarina Hassan pia Hamisa alikuwepo. This time pia amekuwa na Tanasha Donna, inaonekana kama Hamisa na mahusiano yake na Diamond amekuwa tena yakiendelea. So wewe dondosha comment yako, unaamini kabisa kwamba Hamisa Mobetto kumshukuru Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii yote ni kwa sababu wawili hao wameonekana wapo tena kwenye mahusiano, ama ni mtu tu ambaye alimsaidia kwenye mziki wake and facts zingine kama hizo? Ndio maana kila siku amekuwa anaendelea kumshukuru japokuwa amekuwa hawana ushirikiano mkubwa sana, ama ni watu ambao hawaonekani sana kwenye sehemu mbalimbali, lakini bado anathamini sana uwepo wa Diamond katika maisha yake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amemsaidia kwenye mziki, lakini vile vile kumsaidia kwenye mitindo mbalimbali ambayo yeye alikuwa anaifanya kutoka hapa Bongo Tanzania. Labda tu kama ulikuwa ukafahamu ni kwamba ile ngoma ya Salome ilikuwa ni ngoma ambayo imempa faida kubwa sana, imempa jina kubwa sana vile vile mwanadada huyu Hamisa Mobetto.
Lakini kupitia ngoma hiyo hiyo ndo mahusiano yao pia yakawa wazi na kila mtu akafahamu kama ni kweli wawili hawa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ngoma ile ilikuwa ni international, ukizingatia ni ngoma ambayo ilifanywa na msanii mkubwa kusema hapa Bongo Tanzania, so ilimpa nafasi yeye kama mwanamitindo kupata fursa pia ya kufahamika. Ndio maana bibi Hamisa akapata nafasi ya kufanya shows mbalimbali za mitindo ndani na nje ya Tanzania na vile vile kuitwa kwenye vitu vingine kama hivyo. Na unaambia hata swala zima la mziki, Hamisa Mobetto support kubwa sana aliyoipata ni kutoka kwa baba mtoto wake huyu Diamond Platnumz. So japokuwa wawili hawa wamekuwa ni watu ambao hawako pamoja, ni watu ambao hawana ushirikiano, wala ni watu ambao wanaonekana kama hawana upendo kabisa, lakini bado wamekuwa ni watu ambao wanasapotiana sana kwenye vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya. So kuna biashara zingine ambazo Hamisa amekuwa akizifanya, support kubwa ameipata kwa Diamond, lakini vile vile kuna ubalozi mwingine ambao Hamisa amekuwa akiupata. Unaambiwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye anashughulika sana kwenye maisha ambayo amekuwa akiyapitia mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. So huenda Diamond anafanya hivi kwa sababu tayari Hamisa Mobetto ni mtu ambaye wana ushirikiano fulani, ukizingatia ni kwamba Hamisa ni mama mtoto wake, lakini vile Hamisa ni mtu ambaye ana roho nzuri na issue nyingine kama hizo. Na tayari pia Hamisa alishawahi kumsupport Diamond kwenye kazi zake hizo za kimziki. So ndio maana vile vile yeye amekuwa akirudisha fadhila kwa kumsaidia mambo mbalimbali, lakini vile kuendelea kumuinua kwenye swala lake zima ambalo amekuwa akilifanya la mitindo. So subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote, and vile vile usisahau kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata yote ambayo anakuwa akidondoka hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.